Karibu Top, welcome. Welcome. Sema kabla ya yote, as in a principle ya kila sehemu sasa hivi ukifika una sanitize kidogo mikono. Jamani.
Why are you hustling to do the sanitizer?
Because I don't want you to touch the bottle if you're contaminated.
You're contaminated.
No, I'm already sanitized.
Okay, I'm sanitized already.
Shika mic hapa.
Is the mic been sanitized already?
Yes, iko sanitized too.
Okay, you need to sanitize yourself before you give me the mic.
Yeah. Okay, even sanitize the mic too. So you are safe, my brother, you are safe. Oh, yeah, karibu sana Top.
Crazy T-boy. That's yours.
Yeah, this is my, I'm good.
Nimekusikia umesema Kinondoni watu wafanye sanitization.
No, nimesema mnafanya kweli sanitizer kwa sababu I know you chill spot.
No. You know what? You know what? This sanitizer thing, ngoja nikwambie kitu, ni mambo ya kizungu sana.
Yeah.
We can still use clean water ambayo ina run, ambayo inatiririka na sabuni.
True. Tiririka tu.
Wanasema kwamba the virus can be lifeless, lakini wakifika kwenye viganja wanapata nguvu.
More power.
I wish I can explain to you. Can you come to my lecture room?
Oh yeah, technically TID ana lecture room ya coronavirus. Okay, let's pretend tuko hapo sasa. Mimi nimekuja kupata lecture ya kuhusiana na corona from you.
No, according to my perspective, I'm not a lecturer, nakutania tu, lakini huu ugonjwa unaambukizana kwenye self contaction.
Yeah, I know.
So, like tukizungumzia mimi tukigusana gusana, the virus can spread all over you.
Self contact.
Ukipiga chafya, the virus are lifeless. Hizo viruses zenyewe ziko lifeless for 48 hours. Wanaweza kuishi kwenye surface kwa masaa 48. That's 2 days. You can see how dangerous it is. Lakini tukipeana distance, like a social distance, nipe mita 100 mtoto mdogo. Ukinipa mita 100, you're safe, my man.
You're safe.
Na wanasema ile social nini, social distancing.
Yeah.
Yeah, the last time I was in UK ilikuwa miaka 5 imepita. My English is becoming ndogo.
Okay, tuzungumzie vijana wako. Kama no, I got one here.
Why you not holding the microphone? Where's your microphone? Ah, you're like FBI guy.
FBI, secret agents, no, intercom nini.
Okay, let's take it.
Let's communicate.
Let's take it. I was wondering, where's your microphone?
Ah, safe bro.
Unajiona James Bond, eh?
Italian job hii hapa.
Afu nyingine za huku.
Mi ni yeye. Au no, sio yeye?
Ni yeye kabisa, wewe ni yeye.
Ni yeye, yeah. Okay, tuzungumzie vijana wako. Last year nakumbuka ulikuwa na power nyingi sana, umeinvest katika wasanii na ukasema kwamba yo, this is the new generation, lakini right now tunaona kama vile TID ameconcentrate kwake zaidi, afu we don't see these kids, where are they?
T-boy, my man, you know, saa nyingine ratiba inaenda hivyo hivyo kama ulivyopanga. Tulisema hawa vijana ambao tunawafanyia album, ni atakuwa na album ya Top Band. So tumejaribu kuconcentrate, lakini unajua vitu vingi vimefanyika toka Ngwea ameondoka. So many things have been ups and down. So najaribu kurudisha because when Ngwea is around, he's a more talented, he can make things easier. Mimi nikipambana na band kwenye masuala ya production, Ngwea anacheza. But at the end of the day tumemanage kurekodi mimbo mitatu minne and then tutatengeneza album ya Top Band. So vijana wapo na vijana wakali sasa hivi, eh? Kuna dogo mwingine anaitwa Innovator.
Yeah, ni nini sasa kinawakwamisha hawa vijana kuwa kwenye mainstream, TD?
Ni noma.
Kama unavyosema hapo ni noma and everything.
Lakini mainstream unaweza ukaipata T-Boy wakati umeshatoa wimbo. So with this new upcoming artist ja release bado. Nilikuwa nataka niwe na package ya kutosha. Nikitoa wimbo nimetoa na video, nimetoa na profile yao, the biography, with all these things been arranged. Me, I'm not like this is, mi sio kama Jux.
Okay.
Jux anashoot video hata dola 15,000.
Alafu ipo.
Alafu Jux mwenyewe hata sio nani naye.
Kwa hiyo sio mkali yani.
Jux ni mkali sana. That's what my point is. Jux ni mkali, he can take care of the business and I shoot Indonesia and I shoot up.
Kwa hiyo mkali kwenye video za bei ghali.
Is this my phone? Oh my God, I hate my phone. Why are you calling me? I'm on air.
Yeah, they're singing on your ear, that's why they're calling you.
Yeah, washamba, watu wengine ni washamba. Let me switch this thing off.
Kwa hiyo
Hivi washamba mtaacha lini? Watu wengine ni washamba.
lile neno live juu itakuwa walioni. Okay, mi natamani kujua kitu kimoja.
I don't know, man.
So anatisha wapi Jux, kwenye ngoma kali au kwenye video kali?
Jux anatisha kwenye section zote kwa sababu anatutetea sisi wazee wa R&B.
Yeah.
So R&B imedanganywa danganywa, we try to fix.
Trying to fix this thing being Afro. That's what we did. So yeah, amesimama pale. So you know, when you talk about TID, unaweza kumzungumzia mtu mwingine kidogo, Jux. You know what I'm saying?
Oh, okay. Yeah. Yani ukitoka kwa TID kidogo.
You see the chemistry? You see the chemistry, yeah.
Yeah, I get it. I get it. Ni nani ambaye yuko nyuma ya muziki wa TID right now?
What do you mean?
As in support, as in management, as in evil.
Support? Usually mimi najimanage mwenyewe, niko na kampuni yangu Ride Entertainment. This is what we do every day. Tuna gigs zetu za Top Band every weekend. Tuna arrange shows za mikoani, tuna rekodi, tunalipia videos, we recruit new artists, we buy new equipment. That's the Top Band. That's TID, that's Ride Entertainment. So I manage myself at the point. Lakini pia niko na assistance ya washikaji kibao. Niko na assistance ya washikaji kibao.
Tumeona una trend sasa hivi TID kwenye kutengeneza misemo, kama inakuja afu inakataa, people wakaenda nayo, it made a very good trend, watu wakikaa kijiweni wanapiga hiyo, baadaye ikaja kama ni yeye, it went, imeenda vizuri, so
Sasa hivi kuna mpya baba.
inaitwaje hiyo?
Ni muda wa kusanitize.
Ni muda.
Ni muda wa kila kitu.
Okay, mimi natamani kujua kitu. Fans wako sasa hivi wamekaa wanasubiria misemo ya TID kuliko muziki wake. It means hii inachukua time yako.
T-Boy, you know me, I've been an actor for years kabla hata sijafanya muziki serious.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikifanyaga acting, kama nashindwa kupenya, natoa nyimbo kila siku, nalipia gharama nyingi, nashindwa kupenya kwenye muziki because there's too much talent there. How can I win them? This is what I do best: acting, comics, writings, scripts.
Kwa hiyo time ikienda, comics zikifanya vizuri we could stick there tukaachana na.
Ah, come on. Then I have a very good news for you, man. I'm going to have my own comic show.
Oh yeah?
Can you be my host?
Yeah, why not bro? Kwa nini? Niko pale mbele, na mimi na line zangu mbili tatu, they could be very affordable.
That's why I like you. T-Boy in the house.
You've had it here kwa mara ya kwanza kabisa. So hii tayari ishakuwa ni biashara kwamba utastand kwenye comedy yako mwenyewe on stage na kuanza kufanya comedy pia.
Why not?
Ni nini ambacho nakifikiria sasa hapo ili tuweze kuingiza mtonyo? Stand up.
Nafikiri unajua, saa nyingine what we need in this thing, we need investors to invest in a talent. Sababu mimi nina kila kitu, mimi na script na kila kitu. All I need is cameras, a director, na person to edit with the lights and all the stuff. Lakini vitu vingine vyote ni mimi tayari nimeshamaliza. So once we have the package on the hand, it's up to the investor to think how atauza hiyo.
Yeah.
Yeah, lakini naona ma investor wana invest na watu wao kila siku. They don't even think about me. Imagine nimevaa koti la dola 200 and they don't even look at me. Afadhali Oliva ananiangaliaga saa nyingine, I'm like, "Oh my God, she's looking at me. Oh, she's hot. Ni yeye."
Okay, tuongelee investors. Last time pia ulitupromise kwamba Girlfriend Part 2 ambayo itakuwa ni ya kwako mwenyewe full time, full everything, kuanzia payments zote na kila kitu. Ni nini ambacho kinakwamisha Girlfriend Part 2? Nini kinaendelea pia?
Kuna vitu vinaendelea na kuna vitu vinakwamisha. I have to be honest with you.
Yes.
Sometimes when you're honest, you make things run. Unavyokuwa unafungua moyo wako.
Tunataka ukweli sasa kuhusu hiyo swala.
Lakini kitu kingine kwamba mimi na wewe tunakutana very oftenly.
Yeah, sana.
So hizi kama movie zetu za kibongo ambazo nataka tuzifanye ziwe yeah, a little bit of perfect, lakini we can use a lot of time and come up with something good. So I'm working on it. Kuna vitu vinanikwamisha.
Ni nini ambacho kinakwamisha? Tunatamani kujua.
So tunarudi pale pale. Come on, T, we're going back to the same project. Fund. I wonder why people don't want to invest in me.
Funding.
Imagine sasa hivi ukiangalia matangazo sio ya nani hao ndugu zetu sio ya DS nini.
Kwa hiyo kinachokwamisha ile movie yetu ni funds.
Ni yeye, ni yeye. They took my slogans, they're using me.
Yes.
They don't see me. What's the problem? I am the creator. I can make you guys famous in one blink of an eye.
I think unaziachia hizi openly so waweze kuzitumia. Probably zingekuwa ni pesa kama tungekuwa tunazihifadhi mpaka wanapokuwa wanasema tunahitaji.
Mi naona ni ku na dharau kwanza kwa sababu I'm creating these things and then putting them into the social networks. Ukisikia ni yeye, ni yeye, it's applicable.
Yes.
Kuna hiyo kali kabisa, ni yeye Magufuli 2020, and I had that.
Yeah.
Ni yeye kweli Magufuli 2020 ana mpinzani gani?
Yeah, ni yeye.
But I saw that miezi 4 iliyopita.
To me, to my perspective, siwezi kugombana na watu wengine ambao kwanza ni kampuni. They're using my mind. They make attention because you know what? I get attention. I make people listen to me. Lakini wao wanatumia ati wanasema, ah, wanatumia, wanatumia. They have to pay me. Hivi vitu vipo COSOTA, vitu vimesajiliwa.
They have to go back to you.
Huu ni ushairi wangu, ni mali yangu. But I think wana No, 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 no.
Au unasubiri to the right time so that you drop the bomb.
There's too much to come, Mr. T. There's too much to come because the good thing is nimegundua kwamba the public love you. It's like a powers of love.
Okay, sawa.
You will never break a power of love.
Last time tulipiga story nyingi sana last Friday nakumbuka na Chidi Benz humu ndani. Kuna relationship yoyote au secret behind Chidi Benz kurudisha mwili ukiwa wewe umechangia?
No.
No.
No, I'm just happy. I'm just happy.
Ehe, what else?
Sio kama amerudisha mwili tu. I'm just happy the guy looks real like Chidi Benz right now. I'm very happy for him. So otherwise nikisema nataka sio kumgonga, no.
Last time mmekutana lini?
Namgonga kwenye nyimbo. Last time tumekutana leo. Leo sijakutana naye. But nilivyosema namgonga on that post, akapita pale, akapita pale akafungua kioo. Mimi I was not there by the time, lakini brother yangu ameniambia akafungua akasema, "Alidi yuko wapi?" Alidi ameenda sehemu. Akija mwambie niko Kili Record. So I was like, ah, this is not like it doesn't sound good. It's not a threat either. Lakini nikienda Kili Record, naumia. I'm like, no, that was the last time I talked to him.
Okay.
But naongea naye kila saa. We video call a lot.
Kuna point ulikuwa umekaa ukafikiria like hawezi kuprosper na kurudi kwenye hii point aliyopo sasa hivi?
No, I never thought that because Chidi, let me say something, man. Chidi, he's not just a rapper. He's a metaphor of all the rappers. Unajua saa nyingine Chidi zinamfuata kamera kwenye mazingira magumu. Kamera zinamfuata tu. Chidi sasa hivi yuko na mazingira mazuri, the camera still follow him. That guy is so special. That guy has something. We all have to unite and make sure that. Nimependa kauli ya Mheshimiwa Waziri, msaidizi wa waziri wa utamaduni, dada yetu. Dada yetu alimwalika mpaka Dodoma Chidi. That was a motivational speech.
Yeah, Juliana Shonza, right?
Ah, jina lake unamjua? She's pretty pia, unajua.
Ni mheshimiwa.
Mimi nikimwona hivi naogopa, I'm like, no, come on, najificha ficha hivi. But she's cool. She's very cool. Amempa motivation Chidi Benz ku stick to the what he has right now. Imagine kama umefaulu mtihani alafu mtu anakuambia sasa nataka ufaulu tena.
Okay.
That was so special.
So yeah, that's good by the way. Chidi Benz kuweza ku make a step mpaka Dodoma na kuweza ku show up. So heshima nyingi sana sana.
Kwa minister msaidizi, Miss Shonza, big up to yourself.
Yeah, yes. True that. Ni naibu waziri wa habari, michezo na utamaduni Juliana Shonza.
And si ndo waziri wetu sisi. Yeah, I'm responsible.
So big respect to her for that.
Big respect to you for making Chidi Benz my best friend again, and big up to mkubwa mwenyewe Mwakyembe.
It's a blessing by the way. TID ni baba, ni una familia pia. Watoto wangapi so far mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na watoto wanaweza kwenda watatu.
Wanaweza?
Anaweza tu. Unajua tena kwa Mungu
Oh, come on, to confirm tu wanaweza. To confirm wewe ni baba wako wangapi?
wanaweza, come on, wanaweza, wanaweza na anaweza.
Kwamba wakaweza wakawa watatu au
Wanaweza wakawa watatu, lakini wawili so far ni sawa.
wawili ni sawa.
Ni sawa.
Watatu why? Kwa nini kuna muongeza watatu ambaye huna ushio na?
You know what? Maswali yako yatakuwa ni mengi sana. Alafu mimi na wewe tusigombane bwana.
Wala. Mimi na hatuwezi kugombana.
Hivi sikiza T-Boy, Mnyamwezi wangu T-Boy nisikiza.
Hii ni kazi mimi nafanya. Ni kazi.
Kazi gani bwana?
Nimetumwa na wananchi kama Shonza alivyotumwa, Mheshimiwa Shonza alivyotumwa na wananchi, na mimi nimetumwa na wananchi.
Ah, kule no, no. Sasa ukimwingiza Shonza unanitepetesha. No. Let's leave the personal life beside.
Sikia, kuna mtoto ulikuwa unakaa naye, okay, kuna tuseme demu mmoja hivi.
Yeah.
Story ambayo inasemekana mtaani kwamba ulikuwa unakaa naye, yes, mkazaa mtoto, lakini baadaye demu akakataa akasema sio wako, ni wa Prezzo, sijui demu akawa ni DJ yule. Ndio huyo nini ambao unamuongeza watatu ambaye,
I have to look on my schedule. I forgot about it. You know, you ask me too much questions. Sometimes I forgot who you're talking to. Oh my God.
so ilikuwaje mpaka Mtoto akaswitch dads.
You know what? This is East Africa Channel.
Mimi najua ni wako. Okay, ile picha we have seen the picture.
You want me to go deep in that thing?
Yule mtoto ana kichwa chako, TID. That's our blood. Kama Watanzania, we want that blood.
Mimi nina kichwa kikubwa kweli.
Yule mtoto naye hatari.
Yuko wapi?
Ile picha ya mtoto wetu iko wapi? Very nice, beautiful baby girl.
Are you talking about Tania?
Baby girl.
Tania, that's my blood daughter. Na nampenda Tania.
Oh, ni wako au ni wa Prezo?
Yeah.
Sasa we're trying to qualify that.
Ah, sasa kama Prezo DNA yake imekataa.
Inawezekana.
Ah, DNA inakuja, COVID-19 inakataa.
Oya, this is a live show, TID. This is a live show. Why are you doing that? Oya,
Can I be a DJ for 1 minute?
Ataongelea hapa hapa, ataongelea hapa.
subiri kwanza, TID. Kwa hiyo
Scratch Master. Ah, mimi naitwa DJ 45 King. 45 King is on the mic. 45.
Umemwona 45?
Ladies and gentlemen, 45 King is back. We're going to be back at a short commercial.
By the way, 45 King anakutafuta sana.
Hata mimi mwenyewe najua ananitafuta.
Okay.
Can we stop that?
So what's going on kuhusu the family?
The family is good. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Come on. You know what? Saa ingine unashukuru Mungu, watu wanakula, tunaishi, tuna get new gigs. We keep the daily music life going on. Tena na vitu vingine vinatokea vizuri. So we keep doing what we do best. Hata kama kuna makosa tulifanya, tutoke.
TID, hii repost hii, eh? Instagram.
That looks like me. Is that me?
That's you, bro. Yo, chill. Mtoto amekushikilia nini?
Ni mimi?
Very nicely, yeah.
Ni yeye. Oh my God, ni yeye.
Huyu ni nani? Who's the lady?
The lady. Oh yeah, Dr.
Umempost mara nyingi sana.
Kit. She's a professor too.
No. Eh.
She's a very good friend of mine.
Just friends. Yani au maisha
Hapa tulikuwa tunakunywa maji yetu ya Kilimanjaro wenyewe tunajidai.
friends yani kivipi yani?
Ni washikaji wa siku nyingi sana.
Nani mna date yani toka zamani?
Come on, man. You know what? If you try to tell me nimemdate nani na nani sasa hivi sasa.
Technically ulichokieleza huku ni kwamba mlikutana miaka 10 iliyopita, aliandika barua. Tell us the story, bro. Me I'm a big fan.
Me and Dr. Kweli, we came way back like 16 years ago. Tulikutana kwenye ndege.
Mlikutana miaka 16 iliyopita kwenye ndege.
Tuka click in the chemistry. She's an American.
Ni okay.
Lakini wakati nimekutana naye ndo alikuwa anatoka tu college. Right now she's a professor, she's a doctor. She's more than I thought. Sasa tume reconnect again. We're reaching out. She loved to invest in Tanzania. Yeye ni mtu ambaye anapenda kusaidia wanawake ambao wamepata matatizo ya gender violence, lakini yeye anafanya kazi na kampuni yake. So I think we connect in one way or another, but I'm happy she's happy.
So very soon this might be your business partner, si ndio?
Siwezi kusema hivyo. Yeah, I can't recall that, but you know what, anything can happen.
Okay, sasa hivi tukiachana na kuwa friends tu, unaenda kama nani? Yo, that alivyokushika hapa amekushika so tight. That's some close tight, yani.
Do you think that's very tight?
Eh, afu na wewe pia ume lean back. Unajua mimi I can read pictures. Ume lean back, ume relax, you look.
Nimetulia hivi kama kama Dully Sykes fulani hivi kwenye Salome Dully, oh my God.
Na ulikuwa naye Arusha hivi. Eh. Eh.
Ni yeye.
Ulikuwa naye Arusha pia mwezi uliopita.
Yeah, we've been everywhere. We've been in Zanzibar. We've been in Arusha.
Mna catch up tu.
We're catching up. And come on. You know, you need to speak with people like her. She's a professor, but she understands it.
Watu wanasema sasa hivi ndo TID is everything.
No, no, come on.
Eh?
No, you know what? Wewe tatizo lako unataka kuleta mambo yako ya ushakunaku.
Ah, mimi na
This is a reality TV show or what?
mara hii nimekuwa mimi na haya mambo tena.
Guys, is this a reality TV show?
Tunataka tukuweke okay, fine.
Am I fired?
Fine. Ngoma mpya.
Ah, you're talking about Bamba.
Yeah.
Ah, unatufanya na dance mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo. Ndio maana ukinitaga samaki samaki kwenye party zako nakuja na kujuaga wewe. Ni mtu danger. No, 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 let's not COVID-19.
Oh yeah, let's keep the COVID away from each other. Oya, okay, fine. Tukisema kwenye video yako leo umweke Wema, utamweka Wema yupi? Yule wa zamani au yule wa sasa hivi? If you had the chance to put in your video, which one would you go for? Yule Wema wa zamani na body Baby au huyu the slim Wema Miss.
You know, wewe huwezi kunigombanisha na Wema.
Ah ah, mimi sikugombanishi.
You will never. You will never. Kwanza ni mtoto mdogo.
Mimi sikugombanishi, nimekuuliza.
Nakwambia kitu kimoja. Wema wa season yoyote mimi nitamweka kwenye video as long as she wants to be in that video.
Yeah.
I respect the lady and she's beautiful.
Me too.
Mimi nakwambia kuna mamisi Tanzania wangapi unawasikia sikia?
Me too. Wengi sana.
Labda ukirudi sana Jokate Mwegelo ambaye ndo dada yetu RC, ukarudi kwa Wema Sepetu. Nani? Zari. Zari ni nani? Who is Zari, by the way?
Zari.
But I love Wema Sepetu. She is something. She's icon. She brings the beauty of Tanzania into the vision.
Huda.
Huda hata sijai kukutana naye. Kwanza sasa hivi nikutana naye nakuja na mamaski, gas nini, nakuja mpaka na microwave. Hi Huda na microwave.
Kwa nini?
COVID-19 baby. Hi Uba.
Una microwave Huda.
Na you microwave mwenyewe because you know what?
Haya, this is a live show. TID, kwa nini unafanya haya mambo kwenye live show?
My name is DJ 45. I'll be back after commercial break. Kwa, kwa, kwa.
Oya, oh, brand new song kutoka kwake TID.
Ni yeye.
Ngoma ikienda kwa jina la Let's do that. Let's do introduction.
Bamba, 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 Bamba featuring the sexiest, most promising, sweet baby, Lulu Diva. Can I kiss you on the TV? Can I kiss her on the right?
Who?
I can kiss her, Lulu Diva on the...
Yeah, kiss her. You're scaring me. Oh, TID, you're scaring me.
Lulu, can I kiss you on the right?
Yeah, you can. Kiss her there.
Can I on the right cheek?
Yeah.
Okay. Which camera should I...
There. That one, yes. Hiyo hapo.
Okay, Lulu, I'm kissing you right now on the live television show.
Yeah.
Mwah. Thank you for being beautiful.
Okay.
Bamba.